Kwa hiyo nitakuwa na Gervas Rutaguzinja, yeye ni afisa elimu CHAKUA kwa maana ya chama cha kutetea abiria Tanzania. Tutazungumza masuala mengi kabisa hapa, lakini moja tutazungumzia kupandishwa kwa nauli, lakini tutaangalia kuhusu matumizi ya tochi barabarani kwa askari ambao wanakaa barabarani, lakini tutagusia pia na magari ambayo yanasemekana kuna magari ambayo hayana hadhi ya kubeba abiria. Kwa hiyo yataweza kuzungumza. Karibu sana Gervas.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Pole na safari bwana, nasikia ulisafiri katikati hapa.
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji.
Kwanza tuanze tathmini ya ajali. Hali ya ajali sasa hivi ikoje?
Naweza nikasema tu kwamba tangu mwaka huu 2016, kwa maana ajali sisi huwa tunazipata kutoka mamlaka ambao ni kikosi cha usalama barabarani. Ajali ukiangalia zile takwimu zinavyoonyesha, tunaona kabisa kwamba kiwango cha ajali kinazidi kupungua kila kukicha, ingawa bado kuna changamoto kubwa. Kwa mfano sisi kama chama cha kutetea abiria tumekuwa tukishauri mara kwa mara kwamba kwa mfano ukiangalia sasa hivi ukaguzi wa magari ni wa hali ya juu sana, lakini kwa upande wa jiji la Dar es Salaam pamoja na hasa kituo kikuu cha mabasi Ubungo, tukawa tunashauri tu mamlaka ambayo ni kikosi cha usalama barabarani kwamba ukaguzi huu unaofanyika Ubungo au unaofanyika kwa mkoa wa Dar es Salaam usiishie Dar es Salaam. Ukaguzi huu usambae nchi nzima. Ukiangalia kwa maana ya vituo maeneo mbalimbali kuanzia mikoani ambako magari yanaanzia. Kwa mfano ukiangalia kwamba magari yanayokaguliwa sana ni haya magari yanayotokea hususan katika jiji la Dar es Salaam. Lakini ukiangalia labda magari kutokea labda Mwanza kwenda Kigoma, kutoka Kigoma kwenda Songea, kutoka Songea kuja Mbeya, yani bado hakuna ule ukaguzi makini ambao kama tunauona katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo. Sasa sisi tumezishauri mamlaka, ikiwemo kuzungumza mara kwa mara na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga kwamba kwa nguvu aliyoiweka Ubungo tungetaka kuiona sasa mikoa yote ya Tanzania kukiwa na ukaguzi wa aina hiyo, na hilo likifanyika tunaamini kabisa kwamba ajali zitakazobaki sasa zitakuwa ni ajali ambazo zinasababishwa sasa na uzembe tu wa kibinadamu na si uzembe labda wa magari kutokaguliwa. Hilo ndo tunaloliona sisi kama chama cha kutetea abiria.
Kazi nzuri ambayo mnaifanya kama CHAKUA ambayo mna jukumu kubwa sana la kutetea abiria. Nataka kufahamu pia kuna changamoto sana ya upandishaji wa nauli. Sasa mida ya giza ilishaingia ile saa 1 kuendelea kwenda mbele huko. Kama Mbezi nauli yake ni 600, basi utakuta muda huo itakuwa ni 1000. Nyinyi mmefanya nini katika kuhakikisha changamoto hii inapungua?
Asante ndugu mtangazaji. Niseme tu kwamba kwa kweli kumekuwa na hilo tatizo kwa mida ya jioni, utakuta kwamba baadhi ya wasafirishaji wasio waaminifu wao wanaamua kupandisha nauli, kwa maana ya wakati huo magari wakati mwingine yanakuwa ni machache. Sasa wanatumia hilo tatizo la uchache wa magari kupandisha nauli. Sisi tumekuwa tukishirikiana hasa na kikosi cha usalama barabarani kwa maana ya kusimama zile pointi ambazo zina magari hayo ambayo yanavunja sheria, kwa maana ya kutoza nauli kubwa. Kwa mfano maeneo ya mawasiliano, eneo la Mwenge hapa, Kariakoo, baadhi ya maeneo, lakini sio pale kituoni. Kwa mfano sehemu ambako magari yanayoenda Mbezi yanakoanzia, kuna baadhi ya maeneo ambayo wamekuwa wakifanya kama huo utaratibu, baadhi ya wasafirishaji wasiokuwa waaminifu kwa kutumia nafasi kwamba sasa hivi abiria ni wengi alafu magari ni machache, basi wanaanza kupandisha nauli. Lakini sisi ambacho elimu kubwa ambayo tunaitoa hususan ni wapongeze tu Mlimani TV, kwa kweli mmekuwa karibu sana na sisi na kuhakikisha kwamba Watanzania wanazijua haki zao. Kwa kweli tunahitaji sasa kupata majukwaa kama haya. Nyie Mlimani TV kwa kweli mmekubali kujitoa kwetu na hususan kwa Watanzania. Tunahitaji kupata majukwaa haya ili kila Mtanzania aweze kujua kwamba kutozwa nauli kubwa ni kosa kisheria. Kwa maana wewe ukitozwa nauli kubwa, hebu toa taarifa. Kwa mfano labda umepanda daladala unatokea Kariakoo kuelekea Mbezi, we wape tu hiyo 1000 wanayoitaka au 2000, lakini toa taarifa. Changamoto kubwa tunayokutana nayo wakati mwingine, ndugu mtangazaji, ni watu huwezi kuamini, ni mambo ya kusikitisha kwamba baadhi ya abiria wamekuwa wakitetea Hali hiyo kitu cha kusikitisha kabisa.
Yeah.
Nitakupa mfano tu, mifano miwili ya haraka haraka. Nilikuwa natoka Kariakoo, nikawa naelekea Mbezi. Basi jamaa wakawa wanaita, huwa wanaita kabisa kwamba nauli kiasi fulani, yani wanapanga wao, yani utazani wao ni mamlaka sasa wanapandisha nauli. Unasema nauli labda kwenda Mbezi shilingi 2000 2000, wananchi wanapanda. Wakishapanda jamaa anaingia anaanza kukusanya nauli. Sasa kwa walio weredi tayari walio na elimu hii kupitia Mlimani TV wanalipa hiyo nauli, alafu anachukua anatuma tu ujumbe kwenye simu yake kwamba mimi nimepanda kwenye basi la kutoka Kariakoo kuelekea Mbezi, lakini wametoza nauli kubwa. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia kwenye yale makutano, tunasimama kwenye makutano, tunakuwa tunawasiliana na yule abiria aliyetoa taarifa. Gari ikifika eneo lile, kwa mfano lazima ipite Ubungo. Kwa hiyo ikifika pale inakamatwa, abiria wanarudishiwa zile nauli zao zilizozidi na anapigwa faini. Au wakati mwingine sasa changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitokea sasa kwamba mamlaka zinapotaka kuchukua hatua, utakuta kwamba abiria labda wanaweza kwenye basi zima wakaonekana labda abiria 5 au 10, wengine wote wakaanza kutetea yule mtu aliyewazidishia nauli, kwa maana ya kusema ametuepusha na usumbufu, tuacheni tu. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanalalamika kwamba mamlaka hazifanyi kazi. Nitakupa mfano. Tulikuwa tunatoka Kariakoo kuja Mbezi, jamaa akatutoza shilingi 2000, mimi nikamuomba tiketi. Tulivyokuja nikawasiliana na askari ili wamkamate yule bwana. Tumekuja tumefika hapa Ubungo Mataa. Askari alivyokuja wala abiria wakanigeuka wakasema, bwana tuache bwana, sisi tumetozwa shilingi 500. Sasa ndugu Kaila, nataka wewe uone hiyo changamoto kwamba unafanyaje, afu mwisho wa siku kama ulivyoniuliza kwamba changamoto hii nyie mnakabiliana nayo vipi yani. Sasa kwa muktadha huo, yani wakati mwingine zoezi linakuwa gumu kutokana na wale wananchi kutokuwa tayari kutoa ushirikiano. Ni kuchekesha sasa, tukio la mwisho kabisa ni juzi Jumatano. Juzi Jumatano nikitokea hapa Mwenge kuelekea Mbezi, nikalikuta basi moja pale pale Mwenge linapakia kwenda Temboni, wanatoza shilingi 1000. Nikapanda kwenye lile gari. Tumeenda tumefika mawasiliano, nikawasiliana na askari. Bahati nzuri hata mwenyekiti wa chama cha kutetea abiria ndugu Hassan Mshanjama alikuwepo pale mawasiliano. Yani wamekita kambi kabisa pale mawasiliano kuhakikisha kwamba wanadhibiti tatizo hili unalolisema. Akawasiliana na askari waliokuwepo pale kwenye siku na barabara inaingia nani mawasiliano kwenye makutano pale, wakalikamata lile gari. Abiria waligeuka wakaanza kunishambulia mimi. Sikia sasa hoja ya ajabu kabisa, wananiambia nyie kama watetezi wa haki za abiria si mtuletee magari nyie wenyewe. Sasa nikashangaa nikasema hawa watu wakoje? Wametozwa nauli kubwa, badala ya kusimamia kwamba warudishiwe haki yao, wakaanza kunishambulia kwamba tuleteeni magari kama mnaona kwamba tunaranguliwa, tuleteeni magari. Sasa nikasema sio hoja yetu ile. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba abiria anatozwa nauli halali iliyoidhinishwa na mamlaka. Hiyo ndio changamoto kubwa kabisa tunayokutana nayo.
Sasa kwa hali hiyo sasa ambayo imejitokeza, imeonekana abiria wenyewe ambao mnawapigania wao wenyewe hawataki kujipigania pia na hawataki msaada. Hamuoni kama mnatwanga maji kwenye kinu?
Hapana ndugu mtangazaji, ya hao yani kwa kweli naweza nikasema kwamba tatizo la uelewa pale ni tatizo la uelewa kwa walio weledi, hawawezi kutaka haki yao wadhulumiwe. Kwa mfano, unapopandisha nauli kwa maana ya kuongeza kiwango, nauli halali labda ya kutoka Mwenge kwenda Mbezi ni shilingi 600, lakini unapoongeza 400 tayari umeongeza gharama au umeongeza ukali wa maisha katika maisha yako, kwa maana ya kuongeza sasa kiwango cha nauli ambacho hukutakiwa kutozwa, lakini wewe unakubali. Hii ni changamoto kubwa ambayo kwa kweli ni baadhi tu ya watu wachache ambao mwisho wa siku hao hao ndo wanakuwa kwenye majukwaa wakilalamika kweli kwamba mamlaka hazifanyi kazi, lakini wakati wanashindwa kutoa ushirikiano kwetu ambapo tunapokuwepo kutoa kuhakikisha kwamba haki yao inapatikana.
Nataka tuzungumzie pia kwenye swala zima la magari ambayo yasiyokuwa na hadhi. Tuliwahi kulizungumza nje ya kamera, magari yasiyokuwa na hadhi kubeba abiria. Unamaanisha nini?
Nataka niliweke vizuri, liko hivi. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa maji kavu na nchini SUMATRA walitoa karibuni walitoa stika ambazo zinaonyesha kwamba kuna mabasi ya aina tatu. Kuna basi la ordinary, basi la kawaida, kuna basi la semi luxury, alafu kuna luxury. Sasa magari haya lazima yawe na sifa zinazotofautiana kulingana na maelezo kama Nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba lazima gari hili basi la ordinary au basi la kawaida lenye siti 65 nauli yake kwa mfano kama ni Tanga nauli yake ni shilingi 12,800, tuseme karibu shilingi 13,000. Basi la ordinary hilo 3x2 ambapo tunakaa watu watatu kwa wawili. Alafu kuna basi la semi luxury ambalo siti zake hazitakiwi kuzidi 48 hadi 50. Lazima hili basi linaitwa semi luxury, ni 2x2. Wahakikishe kwamba basi hili lina AC ili kuwe na tofauti. Huyu mwenye basi la ordinary akipanda kwenye basi hili atakuwa ametozwa shilingi 13,000 mwisho, sio? Huyu kwenye basi hili la siti 48 mpaka 52 lenye AC atakuwa ametozwa shilingi 18,500. Huyu mwenye kwenye basi hili la luxury atakuwa ametozwa 20,500. Sasa lazima magari haya hadhi hizo jinsi yalivyo lazima zizingatiwe. Kwa mfano, mimi siwezi kutozwa shilingi 18,500 kwenye basi ambalo lina siti zaidi ya 50 na halina AC. Yaani kwa maana hiyo tayari wewe umedhulumu haki yangu. Yaani ukinitoza kiwango zaidi ya hapo tayari umenidhulumu haki yangu. Kwa hiyo lazima vigezo hivi vihakikishe vinazingatiwa. Lakini sasa hivi ukiangalia mamlaka, mimi nataka tu kusema kwa maana tumeshawaambia, itakapofikia tunaweza tukawapa muda, kwa sababu kama mamlaka wakati mwingine ni matatizo ya kibinadamu au makosa ya kibinadamu. Baada ya muda wahakikishe kwamba basi hili wanalisimamisha, kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya magari yamewekewa stika hayana hadhi kabisa, halina AC, gari lina siti nyingi zaidi ya uwiano ambao unatakiwa kisheria. Kwa hiyo lazima mamlaka zihakikishe.